Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Harmonize amezidi kuwa tishio kwa Diamond. Hii ni baada ya mambo anayoyafanya na matokeo kuonekana, watu kumkubali zaidi kama ilivyo kwa Diamond kwa hivi sasa, tofauti na wasanii wengine hapa Tanzania. Umeona bana, wakienda kwenye tour zao au kwenye show, mambo hayawi kama hivi yanavyokuwa kwa Harmonize, lakini pia kwa vile vile kwa Chibu Denga Diamond Platnumz. Tulizoea kuona kipindi cha nyuma kwamba Diamond akifika sehemu fulani au kijiji fulani au mkoa fulani, hata kama ni nje ya nchi Kongo, East Africa, tuseme nchi za hapa Kenya wapi, lakini na nje ya East Africa pia watu wamekuwa wakijitokeza wakija kwa ajili ya kumuona msanii wao au anayempenda live na nini. So hivyo vitu vilikuwa vya Diamond Platnumz peke yake, umeona bana. Sasa hii tumeiona pia kwa Harmonize, kila anavyozidi kukua na mziki wake unavyozidi kukua, anazidi pia kukubalika na kupata mafansi wengi, umeona bana. Hii ni video ambayo imerekodiwa wakati alipokuwa ameenda kwenye tour zake za show, umeona bana. Hii ni Mbeya. Hii ni baada ya kutua Mbeya na alikuwa akifanya check mic, umeona bana, show ya check mic ambapo wadau wengi sana waliposikia kwamba Harmonize yuko sehemu fulani kama hivyo, walijitokeza kwa wingi ili kuja kumuona au kumshuhudia Harmonize live kabisa, umeona bana, bila chenga. So hivi vitu vilizoeleka kuonekana kwa Diamond Platnumz peke yake, lakini Harmonize inasemekana yeye ndo mlisi wa Diamond, yani yeye ndo mlisi wa mziki wa Diamond, umeona bana, na vitu vyote. Ikumbukwe Diamond yeye ndo aliyemtoa Harmonize kipindi fulani hivi ambacho alikuwa akiuza nguo, alikuwa machinga, vile vile kama msanii wake Ibra anavyojiita machinga, basi Harmo pia alikuwa akiuza nguo mitaa ya Karume, umeona bana, Dar es Salaam. So Diamond aliweza kuona kipaji cha bwana mdogo Harmonize na akaweza kumtoa, umeona bana. Kitu ambacho Diamond aliona isiwe kesi wala isiwe tabu, alimuonesha njia zote ambazo amepita yeye mpaka kutoboa na hadi kukubalika kwa watu. So hivyo ndo vitu ambavyo Harmonize anavyopita navyo, vitu ambavyo ameviona kwa Diamond Platnumz, njia zote ambazo Diamond amemuelekeza tumeona ikiwa ni hivyo. Lakini kwa wasanii wengine wa WCB haijawahi kutokea, tofauti na Diamond pia kidogo Zuchu pia akifika mahali watu pia huja kumshangilia kama hivi, lakini kwa wasanii wengine wa WCB pale kipindi ambacho mfano alikuwepo Rayvanny kabla hajatoka, kuna Mbosso na wengine pia wakina D-Voice ambao wameingia sasa hivi, wao ayui kama hivi wakiwa wameenda mahali fulani hivi, shangwe aliwi kubwa kama la Harmonize au kama la Diamond, umeona bana. So Harmonize ndiye mrisi wa mziki wa Diamond Platnumz, na ndivyo wengi wanavyosema kwamba Diamond aangalie sana huko mbele, manake Harmonize yuko rahisi sana na atampita kimafanikio kimziki, lakini sio kimaisha, sababu kimaisha tayari Diamond Platnumz ni mkubwa kuliko Harmonize, umeona bana. Una maoni gani juu ya hii hapa video au ya hii hapa sakata la Harmonize kuwa tishio kwa Diamond? Dondosha komenti yako kwa hapo chini ya uwanja wa comment hapo, kisha mimi msanuaji au Mr. Update wako wa Mega TV Online nitakuja kupita nayo. Hii ni Mega TV Online, nikaribishe sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia ukiwa Tanzania, Kenya, Kongo, lakini pia Uganda na Rwanda, na popote pale utakapokuwa na unaisikiza sauti hii hapa ya msanuaji wako wa Mega TV Online aka Mr. Update. Kama huja subscribe usisite kusubscribe, gusa hayo maneno mekundu chini yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako kabisa, lakini vile vile itatokea alama ya kengele iguse, na mwisho siku turn on, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video ambazo huwa tunaziweka kwenye hii hapa channel yetu ya Mega TV Online. Lakini vile vile ukitufollow TikTok, Facebook na Instagram Mega TV Online unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Mr. Update au msanuaji wako wa Mega TV Online. Nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao na tuko pamoja sana.